Kwa majina mimi naitwa Mwalimu Joyce Ndaona, mkuu wa shule ya sekondari Kimbiji. Mimi binafsi na kwa niaba ya walimu tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Sisi ni miongoni mwa shule zilizonufaika na kufaidika. Tumepata pesa kwa ajili ya ujenzi wa bweni jipya ambalo lina uwezo wa kuchukua wanafunzi wa kike 80. Pia tumepata pesa kupitia mradi wa Uviko ambao tumeweza kujenga madarasa vyumba 8 ambavyo vinaingia kila chumba watoto 50 na pamoja na fanicha zake. Pia tunamshukuru Rais kupitia mfuko wa Kapu la Mama tumeweza kupata chumba bora ambacho tumekijenga kisasa kwa kuweka tiles, watoto wanakitumia vizuri. Ni shule ambayo kwa kweli tumejipanga kwa kupitia msaada ama mambo ambayo ametufanyia Mheshimiwa Rais. Walimu pia tumeweza kujipanga kwa ajili ya kutoa fadhila kwa kufanya wanafunzi waweze kufaulu. Tumejipanga kufanya wanafunzi waweze kufaulu na kuondoa kabisa ufaulu wa daraja 0, pia kuondoa F katika masomo. Kwa hiyo Kimbiji Sekondari tumenufaika na pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ajili ya fedha alizotoa kwa ajili ya kuboresha miundombinu. Asante.
Kwa majina naitwa Priscilla Mambe Lutz, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Kimbiji, pia ni dada mkuu wa shule ya sekondari Kimbiji. Napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa miundombinu rafiki katika shule yetu. Tuna madarasa, tuna madawati, tuna meza, tuna viti, tuna bweni ambayo tunaitumia mpaka sasa. Nashukuru pia katuletea pesa kuendeleza bweni, tunapata huduma bora, mmesimamia vizuri taasisi ya elimu. Tunapata walimu bora, wanatufundisha bora, kuna vifaa bora, kuna vitu vingi vya kusomea. Napenda sana kushukuru rais wetu.
Kwa majina naitwa Abdallah Muhammad Shabani, ni mwanafunzi wa sekondari Kimbiji, kidato cha tatu. Napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea miundombinu kama madarasa hii, mabweni kwa watoto wa kike, lakini pia kwa miundombinu yote ambayo tumeletewa katika shule yetu ya sekondari. Tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Pongezi kubwa na shukrani kubwa tunazipeleka kwake kutuletea vitu kama hivi.
Jina mimi naitwa Mwalimu Mkwe, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mikenge kwa sasa. Shule yetu hii ina madarasa 6. Shule yetu ina madarasa 6. Na nashukuru Mungu nilikuwa na upungufu wa walimu, lakini mpaka sasa hivi walimu wangu sasa hivi wameongezewa, nimeongezewa walimu, tuna walimu 7 kwa sasa. Na niendelee kumshukuru Rais mpaka sasa hivi nimwambia kuna mpango ambao naandalia tena kutuongezea madarasa mengine mawili. Ila shule yangu mpaka sasa ina wanafunzi 316 kwa sasa. Kwa hiyo mimi niwashukuru basi kwa kuja kutuongezea hii miundombinu ambayo mpaka sasa hivi ipo. Maana mwanzo nilikuwa sina vyoo vya kutosheleza, mpaka sasa hivi vinatosheleza kwa shule nzima kwa sasa. Maana nina matundu 6 ya vyoo vya wasichana na matundu 5 kwa vyoo vya wavulana ambayo ni toshelevu kabisa, sina upungufu wa matundu ya vyoo. Kwa hiyo basi, na kwa vile kuna tangazo lingine limetolewa tena la walimu kuajiriwa, ningeomba vile vile kama na walimu wangu wanaojitolea hapa shuleni kwangu kama angeweza kupata kipaumbele vile vile na wakapata ajira hii ambayo imetangazwa, lakini nitashukuru kwa hilo kwa sababu na upungufu wa walimu bado, lakini hawa tuliokuwa hapa ni 7 tu kama nilivyokuwa nimejieleza before au awali.